Unaona kabisa Yanga wenyewe kwanza inawezekana hawakutaka kukaa muda mrefu na Ramovic. Umeona? Au inawezekana Yanga walikuwa hawamwamini Ramovic ila walikuwa hawana yule mbadala. Umeona? Kwa sababu contract yake ni miezi 6. Kama unampa contract ya miezi 6, sababu professional kabisa kimpira, mkataba wa miezi 6, mchezaji au kochi akibakisha mkataba wa miezi 6 anaruhusiwa kuongea timu nyingine. Maana yake ni kwamba wewe kama ukimsaini kwa miezi 6, siku hiyo hiyo utakayomsaini, siku hiyo hiyo yeye anaruhusiwa pia kuongea timu nyingine. Yaani siku ya kwanza anaingia ofisini kwako na siku ya kwanza hiyo yeye anaruhusiwa pia kuongea timu nyingine kwa sababu si miezi 6 hiyo hiyo. Umeona? Kwa hiyo kuna namna yani unaangalia ni kama vile it's either Yanga hawakuwa wanamwamini Ramovic au Yanga wenyewe hawakutaka, yani Ramovic kwao hakuwa mtu wa long term plan, yani walimuona tu kama ni short term, basi aje tu aendeshe gurudumu kwa hiki kipindi kifupi aondoke. Sasa mbaya sana kwao imekuja kwa vice versa, yani alivyokuja ameonekana ameimpose kitu cha thamani kwenye timu. Umeona, kwa sababu unaona tangu Ramovic amekuja, mechi ambayo ukiangalia wachezaji wa Yanga walikuwa fitness yao iko down sana ni mechi ya Al Hilal, ndio mechi yake ya kwanza na mechi ya Namungo, so ndio ilikuwa mechi yake ya pili.
Ya pili, ya.
Out of hapo unaona day to day improvement ya wachezaji wa Yanga physical unaiona, lakini ukiondoa tu physical, hata kwenye matokeo unaona timu nyingine ambazo zinacheza na Yanga namna zinavyo struggle. It's either umefungwa na Yanga au umesuluhu na Yanga, lakini ile struggling ya hiyo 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 point unaitafuta kwa jasho ni kucheza na Yanga. Umeona, tuliona mechi dhidi ya MC Alger. Umeona, unaona yani namna MC Alger walivyoipambania ile pointi moja. Umeona? Lakini angalia ile situation ya kuwin dhidi ya Al Hilal akiwa ugenini, unaangalia namna timu ilivyocheza. Kwa energy pia, kwa sababu Yanga baada ya kupata goli ndio ilionekana kama waliamua sasa kukaa nyuma wasubiri Al Hilal wacheze. Lakini bado uliona Yanga ambayo ina energy kwa dakika zote ambazo waliamua kukaa nyuma. Umeona? Sasa yani kupata mwalimu wa kaliba hiyo inakuwa nadra sana sometimes. Sasa nafikiri kwa Yanga pengine ndo labda walianza kuona uthamani sasa wa Ramovic. Umeona, baada ya kuona amekuja kwenye timu pengine amekuja kuleta matokeo ambayo sisi hatukuyategemea kutoka kwake.
Wakati huo contract nasoma miezi 6.
Miezi 6. Umeona, sio tu miezi 6, ndani ya contract kuna kipengele cha kukurudishia mshahara mwezi mmoja na yeye akaondoka zake. Umeona? That's why Sasa Belouizdad wamemuona kwa sababu